Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu aliyenipa kibali siku ya leo tena. Tumekutana katika kipindi chetu cha Faraja na Saa ya Ukombozi. Nikukaribishe. Ninajua Bwana ataendelea kukuhudumia kama ambavyo amekuhudumia katika vipindi vyetu vilivyopita vya Saa ya Faraja na Ukombozi. Bwana yuko kazini anatenda, na nina imani kupitia ibada hizi, vipindi hivi ambavyo tunavifanya, mtu mmoja atakwenda kukutana na Mungu, itakwenda kuwa ushuhuda kwa wengi. Nikukaribishe sana, na bila kupoteza wakati, hebu twende tukaingie kwenye kipindi chetu. Wewe ambaye unanitazama, natamani niseme na wewe jambo ambalo Bwana leo amekusudia kusema na sisi. Somo letu ambalo tutaangalia leo, tutajaribu kujifunza. Lengo tu na kusudi ni kuona faraja ya Kristo ambavyo inatenda kazi kwa watu, lakini kuona ambavyo Kristo amefanyika ukombozi kwa wengi. Somo letu litakuwa ni Yesu Kristo ni faraja ya wote. Na natamani Bwana aendelee kusema na sisi kupitia somo hili. Tutakuwa na kipindi hichi na tutakuwa na kipindi kingine, lakini Yesu Kristo ni faraja ya wote. Tutakwenda kusoma katika kitabu kile cha Mathayo, sura ile ya 9 mstari wa 9 hadi wa 13. Biblia inasema hivi. Haya ni maneno ya faraja na na imani yatakufaa. Hebu nisikilize tu kwa ufupi. Yesu Kristo anasema na wanafunzi wake hapa, anazungumza naye. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Mstari wa 10 anasema, akawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Mstari wa 13 akasema, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Namshukuru Mungu ambaye umekwenda kusema na sisi haya. Mungu anazungumza nasi. Kristo Yesu anasema na sisi mahali hapa kwa maneno haya, akiwajibu Mafarisayo wale waliomwendea, wakawaendea wanafunzi wake na kuwauliza, mbona mwalimu wenu anakula na watoza ushuru na wenye dhambi? Somo letu linasema Yesu ni faraja ya wote. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alikuja kwa ajili ya watu wote. Kuna watu kwenye jamii inaweza ikawa kipindi kile walikuwa wametengwa. Lakini ukijaribu kuangalia hapa kutokana na usemi ambao Mafarisayo waliusema kwa wanafunzi wa Kristo Yesu, inaonesha jamii fulani katika watu fulani katika jamii ile ya Wayahudi walikuwa wanatengwa. Mfano, watoza ushuru walionekana ni watu wenye dhambi. Lakini anasema hapa, mbona mwalimu wenu anaketi na watoza ushuru na wenye dhambi? Maana yake nini? Viongozi wa dini kipindi kile, Mafarisayo, Masadukayo na wakuu wa makuhani walikuwa wanawatenga watu wenye dhambi. Lakini Kristo Yesu anajibu, anazungumza habari ya kwamba yeye hakuja kwa ajili ya watu ambao wana haki. Alikuja kwa ajili ya wale wasio na haki ili awapatie haki. Ujio wa Kristo ulikuwa ni kwa ajili ya wanyonge. Ujio wa Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya wale waliopotea njia ili wapate kuiona njia. Ujio wa Kristo ulikuwa ni kwa ajili ya faraja ya watu wote ambao hata jamii ilikuwa imewatenga. Hawa Mafarisayo na hawa walioonekana wana dhambi, inawezekana walionekana wana dhambi kwa sababu ya taratibu na sheria za jamii fulani, watu fulani walitengwa na kuonekana wenye dhambi. Inawezekana ni kweli walikuwa wanatenda dhambi, inawezekana hawa walikuwa ni makahaba. Tunakumbuka Yesu Kristo alipokuwa anafanya huduma yake, alikutana na kahaba mmoja, lakini akamwambia Kuanzia leo umesamehewa dhambi zako. Na wale Mafarisayo walishangaa sana. He, huyu mtu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Yule kahaba akawa huru, na tunaweza kukamwona alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliambatana na Kristo hata mwisho. Kristo Yesu alikuja kwa ajili ya watu ambao walitengwa. Lengo lake ni nini? Kuwafanya watu waliotengwa wasijisikie kutengwa tena. Alikuja kwa ajili ya watu waliopotea, ili wale watu waliopotea wapate kuiona njia. Alikuja kwa ajili ya watu ambao hawana haki, ili aweze kuwapatia haki. Ndipo Kristo akawaambia, ukijaribu kusoma akasema, Mafarisayo walipowaona haya, walipouliza, Kristo akasema, naye aliposikia akasema, aliwaambia wenye afya hawahitaji tabibu. Kwa hiyo maana yake Kristo Yesu alikuwa ni tabibu. Natamani nikutangazia habari za huyu tabibu. Yesu Kristo alikuwa ni tabibu. Alikuja kwa ajili ya wagonjwa, watu ambao wamekata tamaa, watu ambao walikuwa wanaonekana kesho huyu ni wa kuondoka. Nataka nikuambie tabibu wetu Kristo Yesu alikuja kwa ajili ya kutuganga sisi. Sisi ambao tulikuwa wagonjwa sasa hivi tunaweza. Hakuja kwa ajili ya watu ambao wana afya. Sawa sawa. Yesu Kristo alipokuja alikuja kwa ajili ya kuwaondoa watu kwenye hukumu ya dhambi. Hakuja kwa ajili ya kuwahukumu wenye dhambi. Ndipo ambapo tunamuona sasa Kristo anaweza kula na watoza ushuru, anaweza kula na wenye dhambi, watu ambao walikuwa kwenye jamii wanaonekana hawafai, mfano makahaba, aliweza kukaa nao, akaweza kula nao, akaweza kusema nao, na kwa kupitia Kristo wengi wakapata kuiona nuru, wengi wakapata kuondolewa katika dhambi. Nini nataka kuzungumza hapa? Kristo Yesu Mungu wetu achagui. Tukijaribu kuangalia kwenye Agano la Kale, ukisoma Biblia inasema kuna baadhi ya jamii walikuwa wanawatenga watu. Kwa mfano watu wenye ukoma walikuwa hawezi kuchangamana na watu wengine. Walikuwa wanaonekana ni watu ambao huyu ni mwenye ukoma, akikaa na sisi atatuambukiza ukoma. Walikuwa wanatengwa, walikuwa ni watu ambao hawafai, walikuwa ni watu ambao hawawezi kuchangamana na watu wengine. Hivyo hivyo unaweza kaa kwenye jamii yako, kuna mtu fulani anaweza akajitenga yeye mwenyewe kwa sababu ya hali aliyonayo, au jamii ikamtenga kwa sababu ya hali aliyonayo. Na mimi nataka nikwambie zipo sababu kama mbili. Mtu anaweza akatengwa kwa hali aliyonayo, lakini yeye mwenyewe anaweza akajitenga kwa hali aliyonayo. Kuna watu wengi tunatembea kwenye hali ambazo sisi wenyewe tayari tumejitenga. Mfano mzuri ilikuwa ni Adam na Hawa. Adam na Hawa walipotenda dhambi pale bustani ya Eden, wao wenyewe walijitenga kwa sababu ya ile dhambi. Ndipo tunamuona Bwana anapotembelea bustani ya Eden ile jioni, anajaribu kuuliza mpo wapi? Anasema tuko huku. Anauliza kwa nini sasa mmejificha? Anasema tupo uchi. Kwa nini walikuwa uchi? Ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ina uwezo wa kututenga sisi na Mungu. Inaweza kutusababisha sisi wenyewe tusiwe na uthubutu wa kuweza kumtazama Mungu na kuweza kumwendea kwa ujasiri. Kwa sababu gani? Dhambi inatupa sisi kuwa maadui na Mungu wetu. Kristo Yesu alikuja kuiondoa dhambi ambayo hiyo inatufanya sisi kutengwa na Mungu. Alikuja kufanyika faraja ya kweli kwetu sisi. Alikuja kufanyika ukombozi wa kweli kwetu sisi ili kutuunganisha na kuturejesha yale mahusiano ambayo yalikuwa yameshapotea aweze kuyarejesha. Hakuja kwa ajili ya watu ambao wanajisikia wao wako salama. Mafarisayo walikuwa ni watu wanaojisikia kwamba wao wako nini? Wako salama na hawahitaji msaada. Sijui kama ninaweza nikaeleweka. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wale watu ambao walijiona wanahitaji msaada. Na mimi natamani kama ni upo hapa na unanisikia siku ya leo, ujiulize swali moja. Je, mimi ninahitaji msaada? Je, mimi ninamhitaji Kristo katika maisha yangu? Hata kama watu wamenitenga, je, mimi mwenyewe nimejitenga? Tunaweza tukasoma habari fulani kwenye Biblia. Natamani nikueleze sifa za huyu Mungu wetu ambaye ninamzungumza hapa siku ya leo. Ukijiuliza maswali unaweza ukajaribu kuangalia. Waliotengeneza njia zao kupitia wokovu, Mungu aliwapa furaha, Mungu aliwarejeshea faraja. Kuna watu hali zao leo zinawafanya wajione wao ni wanyonge. Inaweza kuwa unatembea kwenye hali fulani ambayo peke yako inakufanya ujione mnyonge. Mimi nataka nikuambie huo unyonge unaojisikia Yesu anaweza kuuondoa. Yule kahaba alikuwa anajiona mnyonge. Hata alipokuwa anamsogelea Yesu alijiona mnyonge kwa sababu watu walimsukuma sukuma. Huo ugonjwa unaotembea nao inaweza kuwa kukufanya wewe kujiona mnyonge. Hali ulionayo katika ndoa yako inaweza kukufanya ukajiona mnyonge. Lakini nataka nikuambie yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha hali ulionayo na ukatoka katika hali ambayo unatembea nayo, hali ya unyonge, hali ya kujiona wewe hufai. Inaweza kuwa unashinda kwenye kilabu cha pombe, unakunywa na kulala huko, lakini hiyo hali ambayo unatembea nayo, hata ndugu zako wameshakuona usiyefaa, wamekuacha tu pale kijijini, umekaa kwa ajili tu ya wanakutumia.
Vihela vidogo, wanajua kabisa huyu akitumiwa hichi ataenda kutumia, akishalewa ataendelea kutunza ile nyumba, lakini wamesha kuondoa kwenye listi, hawakuoni kama unayefaa. Mimi nataka nikuambie hiyo hali ulionayo, Mungu anaweza kukuondoa katika hali hiyo. Kuna watu wamekata tamaa kwenye maisha yao. Wengine wanafikiri kwamba mimi hata kuolewa siwezi kuolewa tena, nimeshafika sehemu, hapana, nimejikatia zangu tamaa. Wengine washafika sehemu wanafikiri hapa mimi nipate tu kamtoto kamoja nilee peke yangu niendelee. Ndio maana leo kuna habari ya single mothers wengi katika taifa, katika dunia. Wanakaa wanafika sehemu wanasema, sasa mimi kama siolewe hapa ninachofanya nitafute tu katoto. Ni hali za kukata tamaa zipo kwenye jamii zetu. Inaweza hata nao umeanza kufika sehemu umefikiria. Na mimi nataka nikuambie yuko Mungu ambaye anaweza kuleta faraja kupitia wewe. Yuko Mungu anaweza kwenda kubadilisha maisha yako. Na sifa ya huyu Mungu wetu ni nini? Moja kabisa nataka tuende tukaangalie utofauti wa Mungu wetu na wale Mafarisayo. Mafarisayo waliwatenga watu na kuwaweka katika makundi. Lakini Mungu wetu hana sifa ya namna hiyo. Yesu Kristo hana sifa ya kuwatenga watu. Sifa ambayo ninaweza nikajaribu kuisema ni moja. Mungu wetu abagui. Mungu wetu abagui wala achagui. Abagui wala kuchagua. Abagui wa kumuita na kumtumia, lakini abagui wa kumpokea ambapo anakuwa tayari. Nataka nizungumze ili jambo alafu tutaishia hapa kwa siku ya leo, kwamba Mungu ambaye ninamzungumza hapa ni Mungu asiyebagua mtu wa kumuita na kumtumia. Lakini ni Mungu asiyebagua mtu wa kumpokea pale anapoita. Kuna mambo hapo mawili nataka uyatazame vizuri. Mungu abagui yule ambaye anaita na kutamani Mungu aonekane kwenye maisha yake. Huyo abagui ni kwamba hii ni sauti ya nani? Ni tajiri au ni maskini? Alipokutana na Mathayo alikuwa ni mtu, ni mvuvi tu wa kawaida. Akamuita. Si kwa sababu alimkuta ni mtu mwenye hadhi, si kwa sababu alimkuta ni mtu amevaa joho kubwa la Kifarisayo. Aliwaona Mafarisayo walikuwepo wanaishi, lakini alichukua watu ambao ni wa kawaida. Akamuona Mathayo akiwa pale forodhani, yamkini ni mvuvi, na tunafahamu wavuvi wanavyovaa, yamkini hata alikuwa ndo amevaa kikaptula chake kidogo, katoka kuzama kwenye maji, amechukua samaki na nini. Hakuwa kwenye hali ambayo yamkini ingestahili, lakini Bwana alimuita. Kwa Mungu wetu achagui wa kumuita sawa sawa na kumwamini. Na mimi nataka nikwambie, inaweza kuwa umefika sehemu unajitazama unasema, mimi Mungu anaweza kanitumia wapi? Mungu anaweza mimi naweza nikafaa wapi? Mimi Bwana, ninasubiria tu Mungu, nasubiri rehema ya Bwana. Na inawezekana ni kweli kwa sababu ya hali ambayo unayo, lakini inategemeana na jinsi ulivyo. Na wengine wanakudharau kwa sababu hata uchumi wako ni mbovu. Mungu haangalii mwenye uchumi. Mungu amchagui mwenye uchumi mkubwa ndipo amtumie. Mungu achagui tajiri ndipo amtumie. Mungu achagui mtanashati ndipo amtumie. Mungu achagui kwa sababu wote ametuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Achagui. Akiamua kukutumia wewe mvuvi, akiamua kukutumia wewe usiye na kitu, akiamua kumtumia tajiri, anaweza kumtumia. Yoyote anaweza kutumiwa na Mungu na anaweza kupokelewa na Mungu. Lakini Mungu achagui wa kumuitikia yule anayeomba na kuhitaji kutoka kwake. Inaweza kuwa umefika sehemu umekata tamaa, lakini nataka nikuambie, utapoomba,